Wametoka Misri. Neno la Mungu linatuambia kwamba walipofika njiani, walipofika jangwani, walimsumbua Musa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini walimsumbua Musa? Maana kulikuwepo tofauti, kwa sababu hawa tayari walijichanganya na mambo ya Misri, waliungana na miungu ya Misri, lakini Musa hakuwa katika miungu ya Misri. Ndio maana alikuwa na msimamo ya kuwapeleka katika ile kusudi la Mungu. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Mtu ambaye aliyeonja vitu vya dunia, aliyenyonya katika ulimwengu, lazima awe mgumu, kwa sababu kuna maagano ambayo yanayomvuta, kuna maagano ambayo yanayomtafuta, ambayo alinyonya. Nilikuambia kwamba maziwa yanaunganisha moja kwa moja mtoto na mama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mtu anaweza kaja humu ndani, anapokuja humu ndani, yeye kidogo tu, ukiongea naye kidogo tu anasema mimi na kanisani siendi tena, na kanisani kwao sitaenda tena.
Amina.
Huyu tayari alinyonya maziwa ya Kimisri, na yale mama ya Kimisri ndiye inamvuta ndani yake, na inapomvuta ndani yake lazima ikatae yale maagano, yakatae yale maagano, yafute, ili apate kuwa huru, ili kile alichokipokea kwa Bwana kipate kufanya kazi ndani yake. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia, Paulo anasema nilipokuwa nataka kutenda mema, mabaya yananitangulia. Ninapotaka kutenda mema, mabaya yananitangulia, kwa sababu Paulo tayari alikuwa katika ulimwengu, na katika kupokea Yesu Kristo kulikuwa ushindani sasa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ushindani ambao upo kwako na ule ushindani, shetani yeye hataki ili ufikie zile baraka, hataki kufikia yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana ule ushindani upo kupitia maagano ulizozifanya, lakini yale maagano na kule ulikonyonya, nafasi ipo ya wewe kukiri na kumwambia Bwana, kuna vitu nilichanganya navyo wakati mimi tayari nimekwisha kuzaliwa mara ya pili, tayari nimekwisha kujua kweli, tayari nimekwisha kuingia kanisani, lakini bado nilijichanganya, lakini bado niliingia katika mambo yasiyofaa. Inahitaji uniwezeshe Bwana, hivi vitu navikana, hivi vitu navikataa, inahitaji nguvu mpya, inahitaji mamlaka mapya ili nitembee katika kusudi lako na niyaishi yale ambayo ulioniahidi. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtoto huwa anajulikana kwamba ni mlemavu wakati amezaliwa. Uongo kweli? Mkishamuona tu unasema huyu mtoto albino, huyu sio weupe wa kawaida huyu. Amen, amen.
Amina.
Amen, amen. Au wengine wanasema huyu mtoto huyu ana ulemavu fulani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana tabia, kuna tabia zile za utotoni, zile tabia ambazo ulizaliwa nazo, zile tabia ambazo ulizonyonya, zile tabia zisipokatwa, zile tabia zisipoondolewa, unakuwa nazo hadi uzeeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasikia wanasema huyu mtoto alianzaka utundu tu akiwa mdogo. Utundu wake sio wa leo. Kwa nini nakwambia utundu wake sio wa leo? Maana tangu utotoni ananyonya, na katika kunyonya yale maagano, yawezekana alinyonya maagano kutoka kwa mama, alinyonya maagano sijui za familia, na zile maagano akaendelea kukua nazo mpaka ukubwani, na katika ukubwani zinafunga baraka zingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto, jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiangalia neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto, ukiangalia katika Wakorinto wa pili sura yake ya 5 na mstari wake wa 17 inasemaje?
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, maana tunaishi kwa imani na si kwa kuona.
Linasema nini? Maana tunaishi kwa imani.
Amina.
Wakorinto wa pili 5:17, Wakorinto wa pili 5:17.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa 5 na sura ya 5 na mstari wa 17.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya.
Linasema nini? Mtu yeyote akiungana na Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Mambo ya kale yamepita, bali mpya imemfikia.
Mambo ya kale yamepita, bali upya umefanya nini?
Amina. Umemfikia.
Umemfikia. Ukisoma katika ile Biblia yako pale Jose anasema bali mambo yote yanakuwa mapya.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakorinto wa pili 5:17.
Ndiyo.
Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Nasema nini? Hata imekuwa Akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama Yamekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Amen. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Musa aliponyonya maziwa ya mama yake hakuingia tena kunyonya maziwa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, ukanyonya kwa Kristo, ukapokea kwa Kristo, ukakula kwa Kristo, nini ulikula tena nje? Mwambie jirani yako. Si ulimpokea sasa, mimi nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Sawa, ukanyonya. Na katika kunyonya ukazuiliwa kunyonya, ulinyonya wapi tena? Ulinyonya wapi tena ambayo inaleta shida katika maisha yako? Ulipokea tena nini ambayo inaleta shida katika ukoo wako? Maana ulipopokea na katika kumpokea tayari kuna maagano ambazo ulizifanya na Bwana. Na zile maagano ambazo ulizifanya na Bwana, Bwana aliachilia kitu kwako. Na katika kuachilia kitu kwako, ili wewe uwe faida, ili wewe uwe msaada, ili wewe uwe baraka kila mahali popote. Lakini sasa katika kupokea ukanyonya, ukaachishwa kunyonya, ulinyonya nini tena ambayo ilikuwa hatari kwako ukajiunga nayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wengi ambao wanakuta wanamwambia vipi? Sasa mimi niliona huku kumesha, nikaenda upande wa pili. Sasa alienda upande wa pili vipi wakati alikuwa upande mwingine? Maana alikuwa upande wa huu akaenda upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna babangu mdogo aliwahi kuja pale, daktari, alifariki. Yule baba kijana wake alizaa mtoto wakati yuko chuo. Alibebesha mimba, akapata binti, akapata mimba huko akazaa mtoto. Yule mtoto alipoeneza miezi miwili mitatu, miezi miwili, yule mama akaenda akamtupa yule mtoto kwa mama yake na yule kijana. Yule mtoto ule mama alimpokea, na alikuwa na mtoto mdogo ambaye alikuwa tayari anaanza kumalizia kunyonya. Ameanza kumnyonyesha tena yule mtoto, bibi amemnyonyesha yule mtoto. Mtoto amenyonya, akaachisha maziwa kwenye ziwa la mama. Mtoto sasa hivi yuko chuo kikuu, hajui mama yake na hajui baba yake. Baba yake anamuita kaka yake. Mama anajua mama yake ni bibi, njoo mama, na babu yake njoo baba, na baba yake aliyemzaa ni kaka, na hawajawahi kumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla yule baba hajafa, kwa sababu alikuwa hapa, nikamwambia hivi, mnachokifanya ni makosa. Huyu mtoto anajua kama baba yake ni kaka yake, anajua bibi yake ndiyo mama, kwa sababu amenyonya kwa bibi, lakini itakuja kumpa shida huko mbele. Maana bibi ni mama na babu ni baba na baba ni kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Babu amekufa na mtoto hajaambiwa ukweli, na babu tayari macho yake na akili yake na vitu vyake alianza kuviweka kwa yule mtoto wa kakake kuliko mtoto wa mwanae kuliko ule kijana wake. Na yule kijana akaanza kusikia wivu wa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijauliza kinachoendelea kwa sasa hivi. Je, ameambiwa au hajaambiwa? Make kunyonya tayari ile infection ya mama tayari alipokea kwa bibi, ambao alikosa kwa sababu huko kwa mama angeacha kunyonya, asingenyonya tena kwa bibi, angejua mama yake. Sijui kama unanielewa vizuri. Asingenyonya kwa bibi, angejua mama yake, lakini kwa sababu alinyonya tayari akapoteza ile kumbukumbu. Na ndio maana wengi wamepoteza kumbukumbu ya upendo wa Mungu. Kile walichokipokea kwa Yesu, kile walichokipokea kwa Yesu wamekipoteza kwa sababu tayari wamenyonya maziwa mengine, wameingia katika mikataba mingine, wameingia katika mambo mengine ambayo imewatoa katika upendo wa Yesu, imewatoa katika uzuri wa Yesu. Maana neno la Mungu linasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa sababu tayari umenyonya maziwa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe kutana na baba mmoja anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba mtu aliyekula chakula cha kuzimu hawezi kula tena chakula cha duniani. Aliokoka akaanza kutoa ushuhuda. Akasema huko ni hatari, kwa sababu sikiliza nikwambie, shetani siku zote huwa anaonyesha kwamba na vitu vizuri, na ndio maana hawa wana wa Israeli walipofika jangwani walikumbuka tango. Tango ilikuwa nzuri, maana waliweka ndani vitu vingine kwenye tango. Biblia inasema sasa wakakumbuka tango na tikiti waliokula Misri, lakini hawakukumbuka ule uzuri ambao waliwaambia kwamba Kanaani kuna asali na maziwa, wakakumbuka tango. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ndio maana unakuta mtu Mungu anamwambia ukinipenda na mimi nitakupenda, na baadaye mimi na baba yangu tutafanya makao ndani yako.
Amina.
Maana makao ya Mungu yako ndani yetu. Lakini shetani anakuambia kwamba kumbuka kule kwenye uzinzi, kumbuka kule kwenye ulevi, ulikuwa na marafiki zako wa ulevi, walikuwa wanakupatia hata chupa, walikuwa wanakupatia hata chochote, wewe ukarudi huko. Unasahau ya kwamba Bwana anasema ya kwamba atafanya makao ndani yako, atakaa ndani yako, ataishi ndani yako. Bwana akiishi ndani yako, akifanya makao ndani yako, haijalishi unapitia shida, haijalishi unapitia matatizo, haijalishi unapitia nini, maadamu makao yake yako ndani yake, iko ndani yako, ipo siku atakuinua, ipo siku atakufanyia surprise.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Simuona mmenifanyia surprise hapa, mwanaume mzima nalia. Mimi sijawahi kulia hivi ovyo ovyo. Lakini machozi yametoka kwa surprise. Ukisimama na Mungu vizuri, atakufanyia surprise, atakushangaza. Na katika kukushangaza, wewe utabaki tu na shida kujizuia, kwa sababu Bwana ametenda.
Amina. Ndio. Ndio.
Lakini shetani anaonyesha ya kwamba ana kitu kizuri juu yako, hawezi akakupa kitu kizuri. Musa alisimama kwa mwaminifu, akawaambia tutaenda mbele, kwa maana huko ndiko kuna asali, huko ndiko kuna maziwa, huko ndiko kuna kila kitu ambacho Bwana alichotuahidi.
Amina. Ndio. Amina. Oh yes.
Lakini kama ulijichanganya, kuna vitu huwa vinatokota ndani yako, vinachemka. Vipi tu, mbona wengine wanaolewa? Siache nipite dirisha ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukijipeleka kwa mwanaume huwa hauna heshima. Acha mwanaume akate jasho kwa kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu ambacho ulikiokota huwa hukithamini.
Amina.
Haujui uchungu wake. Na ukiona wengi talaka nyingi, alitoa 50,000 na anadaiwa na familia, mwanamke hajawahi kumaliza mahari. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini ulitoa mahari na jasho zikatoka, unakumbukaka kwanza pesa zako. Unakumbuka kwanza vile ulivyotafuta. Unakumbuka kwanza vile mshenga walivyomfukuza. Si washenga wanafukuza, nenda kwanza kwa hatutaki. Lakini wewe hawawahi kufukuza mshenga, hawawahi kukaa hata wakaanza kuongea, leta hizi, leta hivi, wakashuka nini, mkafokeana, mkafanya. Wewe ulipokea tu. Nafikiri utasamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Azima. Hata ikigonga chini gari ambayo unasema hauwezi, lakini kama ni yako unasikia kama moyo unafanya nini? Unagonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Musa alikuwa na msimamo kwa sababu hakujichanganya. Na ndio maana hao walipomsumbua njiani, Musa aliendelea kutegemea kujua ya kwamba huyu aliyenituma tutafika. Lakini kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo viko ndani yako, una maziwa ya mama, una maziwa ya bibi, una maziwa ya shangazi, una maziwa ya mjomba, unakosa msimamo. Ukishangalia hapo kwanza una chale ya aina 10. Kuna chale ya bahati, kuna chale ya kuondoa mkosi, kuna chale sijui ya kupendwa, kuna chale sijui ya nini. Zile zote ni maagano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila kitu ulichokipokea kwa mganga na huwa kinaishia kwa mganga. Kila kitu ulichokipokea kwa Bwana huwa kinaendelea na Bwana. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii miezi mitatu hii, haya mafuta ambayo ameachilia yapate nafasi ndani yako, uanze kukataa, Unajua kuna mtu unaona tu mtu ana hasira hasira, ana viburi vya ajabu ajabu, ana mambo ya ajabu ajabu. Kuna vitu ndani yake vinachemka kule alikonyonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ukimwambia mbona hata hauje kanisani, yeye kwake imekuwa kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mama mmoja hivi ambaye ni shemeji yangu ananiambia, wewe jamani, haujaniambia kwamba kuna harusi, haujanialika kwenye harusi. Nikamwambia, kwani harusi ilikuwa ya kwamba sema mimi napendaka sherehe kuliko kila kitu. Maana anapenda sherehe kuliko hata Mungu. Kuna watu wanapenda sherehe kuliko Mungu, na sherehe ilikuwa mojawapo, sherehe ni mojawapo furaha za Kimisri kama uchumi. Unafikiri kwenye sherehe kuna kuwaka upako? Tuongee vizuri. Kwenye sherehe kuna kuwaka upako? Kuna kuwaka upako? Utakuta wewe unaenda kupana zawadi, wewe ni mchungaji, wanakuikia wimbo wa Diamond. Wanaweka na wewe ule na zawadi yako, na zawadi yako unaanza kutikisa, unaanza kucheza, kuna upako huko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa shetani, kwa sababu tumenyonya, tumeacha lile ziwa la kwanza ambalo tulilonyonya, tukanyonya maziwa mengine, yametuchanganya na baraka zetu zinachelewa. Baraka zetu zinachelewa kwa sababu lile ziwa tuliloungana nalo. Aseme kila yoyote ambaye aliyeingia ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Umekuwa mtu mpya, ya kale yamepita, yale ya zamani yamepita. Sasa unapoingia tena katika maagano mengine, kila kitu huwa kinachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia mtu anasema, na mimi Mungu naye anajua mimi ni mtu.
Amina.
Mimi ni mtu. Ukijua mtu anasema Mungu naye anajua, alishanyonya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Au anasema Mungu naye ni mtu, na Biblia inasema Mungu sio mtu, ule alishanyonya Misri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwa wanasema ya kwamba mimi kama nimeshindwa kusimama katika lile kusudi la Mungu, nimeshindwa kusimama katika yale mapenzi ya Mungu, aidha ni mke wangu, aidha ni mume wangu, ni muongo. Kwa sababu Lutu atasimama kushuhudia. Sijui kama unanielewa. Lutu atasimama kufanya nini? Kushuhudia. Hakuogeuka nyuma mke wake alipogeuka nguzo ya chumvi, yeye aliendelea na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Make Lutu alisikia hiyo sauti ya Mungu ambayo aliambia msigeuke nyuma. Hakugeuka nyuma, pamoja na moto uliowaka, pamoja na kulalamika kwa mke wake, jamani wanangu ninaangamia. Lutu hakugeuka na watoto wake hawakugeuka, waliendelea mbele kwa mbele. Wewe kama umeshindwa, umeshindwa wewe kama wewe, si kwa ajili ya mtu mwingine. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usifikiri wakati mke wa Lutu kunageuka nguzo ya chumvi hakulalamika. We, mtoto na mama. Mtoto na mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama vile Grace. Binti yangu mimi namuita Grace siku zote. Nani?
Beatrice.
Beatrice, namuitaka Grace. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Beatrice na mama yako usimwambie kitu. Usikie tu ndio vile mama yake, Beatrice huko naangamia, Beatrice atageuka. Lakini watoto wa Lutu, Biblia inatuambia kwamba pamoja na kulalamika kwa mama yao hawakugeuka nyuma, walisema hapa yeye vyake ni vya kwake, sisi ni mbele kwa mbele. Ndio maana kugeuka ambao unaosingizia mke wako ndiye ameruhusu, mume wako ndiye ameruhusu, mwongo. Mke wa Lutu aliangamia na Lutu na binti zake wakaangalia mbele. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliendelea Lutu na watoto wake. Lakini wangegeuka kupitia kulalamika kwake, na wao wangekuwa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umenyonya kwa makusudi yako, lakini haujalazimishwa. Kile unachokifanya unajua unachokifanya, haujalazimishwa, haujaamua. Na hivi haujaamua, ndio maana bado shetani angali anakushikilia, ndio maana bado shetani angali anakufunga. Lakini ukiamua leo na kusema leo ninaamua, ninaacha bangi, ninaacha pombe, ninaacha uzinzi, ninaacha haya maagano ambayo nimeingia ndani, narudilia ziwa langu la kwanza ambayo ni Yesu Kristo, ili endelee kunisaidia, ili endelee kunitetea. Bwana atakufanyia surprise ya hatari. Bwana atakufanyia vitu vya hatari ambavyo wewe mwenyewe utashtuka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ungali binti, baadaye mwanaume anakuambia nitumie picha kwa uchi.
Amina.
Unamrushia picha kwa uchi. Yule mwanaume hata kuheshimu hata siku moja. Anajua umerushia wangapi? Wewe unakubali umrushie yeye na mwingine utaruhusu umrushie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si lazima uangalie kwa nini narusha hizi picha nikiwa uchi. Je, ndiye atanipenda ama ataona kwamba mimi ni mrembo ama ataona mimi ni mzuri? Lazima uheshimu lile ambalo Mungu alilofanya, agano ambalo Mungu alilolifanya na wewe mara ya kwanza. Lile agano utakayoifanya, lile ziwa la kwanza lilolinyonya, litakupa heshima mahali popote utakapoenda, mahali popote utakapopita, lazima Bwana atakuheshimisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anasema mimi ni mzuri, mtu anasema mimi ni kijana mzuri, mimi ni mwanaume mzuri.
Amina.
Sasa wakina Yusufu watasemaje? Wakina Sara watasemaje ambao mpaka Ibrahimu aliogopa? Wakina Rebeka ambao mpaka Yakobo aliogopa kumtambulisha kuwa mke wake kwa sababu ya uzuri. Kama Biblia inasema mtu alikuwa mzuri, ni mzuri kweli. Wewe ule uzuri unaosema sijui hata ni wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambao ule uzuri ambao unabaki huko unajipiga picha, unamrushia, ona uzuri wangu, ona uzuri wangu. Wewe sio mzuri, unakuwa ni mjinga kwa sababu unatuma kitu ambacho kinakudhalilisha. Na anapoiona sema ona huyu mpumbavu. Lakini unasema oh jamani, wameniona mzuri, kumbe wamekuona mpumbavu. Wanakuona mjinga. Baadaye anazionyesha rafiki yake, ona hiki kibinti hakina adabu hata. Kina nitumiaje picha? Kweli babake huyu alizaaka. Wewe kuna ringa unajua kwamba mpenzi wangu amefurahi. Mpenzi wako anafurahi na nini? Hata furahi kama Bwana hajakufurahisha kwa mtu. Kama Bwana hajakutambulisha kwa mtu, hauwezi kupendeza. Kama Bwana hajakutambulisha kwa mtu yeyote, hauwezi kuwa kitu. Lazima Bwana ndiye akutambulishe. Bwana akikutambulisha, hata ukiwa na sura ya kupengama, Bwana amekutambulisha. Hata ukiwa na miguu ya kupengama, Bwana amekutambulisha. Bwana akikutambulisha, utakuwa safi, utakuwa mzuri wakati wote. Si tukumbuke tuangalie habari za Esta. Biblia inatuambia Esta hakuhangaika na mafuta yao, hakuhangaika na vitu vyao, lakini alihangaika na Bwana. Bwana ndiye alimtambulisha. Bwana alimtambulisha kwa mfalme. Alipomtambulisha kwa mfalme, Biblia inatuambia mabinti wote walipita pamoja na nguo zao, pamoja na uzuri wao na makeup yao, wakapita. Walipopita hakuna kitu, lakini Esta alipopita Bwana akamtambulisha, akasema huyu ndio mwanamke ambaye unaweza kumuoa, huyu ndio mwanamke unaweza kuolewa naye. Acha Bwana kutambulishe, acha Bwana kutambulishe. Usijitambulishe wewe. Ukijitambulisha wewe umenyonya maziwa ya Kimisri, wewe maziwa ya kwanza. Bwana kutambulishe ili upate kuonekana na maisha yako na maisha ya mahali ya sakari veneka.
Amina. Amina.
Yesu. Bwana akikutambulisha, kila kitu kitakuwa amani, kila kitu kitakuwa baraka, kila kitu kitakuwa salama.
Amina.
Leo mwambie Bwana, nimejitambulisha mimi mwenyewe, nimejipeleka mimi mwenyewe, nimejiwekaweka mimi mwenyewe.
Amina.
Haya maagano natoka, haya maagano nayakataa, haya maagano nayakataa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mwanaume wengine anakataa kukuoa haraka kwa sababu vyote anavyovitaka anavipata haraka. Tena nini? Kufua unaenda kafua kwao, kulala unalalaga kwake. Sasa aenda kwa tena wa nini? Kazi zote unazifanyaga na hujaolewa, sasa unataka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.